Na kufuatia hatua ya muungano wa Azimio la Umoja kurejelea maandamano yake dhidi ya serikali, wafanyabiashara katika jiji la Nairobi wameeleza kusikitishwa na zoezi hilo licha ya wao kufungwa maduka yao. Ingawa maandamano hayo yalikatizwa na maafisa wa polisi na kukabiliana na ghasia, wafanyabiashara wamesema kuwa wameathiriwa na shughuli hiyo kutokana na hali ya wasiwasi iliyotanda jijini. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kufanya mazungumzo na upande wa upinzani ili suluhu la kudumu lipatikane.
Naona hii maandamano ina affect kwa sababu ukiangalia kama Nairobi watu wamefungua, lakini movement ya customer hakuna. So mi ningesema hii maandamano kwanza itulie, kama ni maelewano waelewane, ndio customer waanze kuingia Nairobi kama kawaida.
Serikali imefanya vizuri kusimamisha hii maandamano, lakini duka zote zimefunguliwa, hakuna kazi. Si tunafanyanga kwa hizi maduka, lakini hakuna wadhii tunapeleka. Sasa hiyo maandamano ni kama inasaidia lakini haisaidii.
Sisi tunataka amani. Ili hii amani sisi tupatiwe time ya kufanya kazi. Sababu hatujaiona mtu ameenda maandamano akatuletea unga ya nyumba. Hata ile unga tunasema imepungua hatujailetewa. Lakini ile kitu tunasema sisi kama Wakenya wa chini hatupiganii unga peke yake. Sisi tunapigania marekebisho ingine, tunataka president yetu apewe time arekebishe, tumpe time alete chini.
Kasa hii hakuna customers, yani biashara iko tu chini kabisa, eh? Mi ningeomba like serikali ingilie kati iweze at least waweze kusolve hii maneno ndo biashara zetu ziweze kuenda kulingana vile inafaa.
Maandamano imetu affect kabisa kabisa sisi kama wanabiashara, sababu hata ukiangalia flow ya watu hakuna town, watu wamekuwa wachache, hakuna watu wanaingia town, kuna mahali magari haziingii town kumefungwa na ni juu ya maandamano. So kitu tunaweza sema serikali ikae chini, waongee, wapate suluhisho, mambo back to normal. Hatutaki maandamano.
Mahali tunaelekea, tafadhali baba, tungekuomba hii maandamano iishe, juu hata ukiangalia kazi ya leo, kazi imekuwa chini sana.
Hii maandamano ya kwenda kwa barabara kuchoma, na ndio unaona watu mpaka saa hizi wako na uoga wa kufungua biashara zao, kwa sababu unastukia watu wanakuja wanachoma gari, alafu na hiyo mtu ni pesa yake amewekelea, unaona kama ataleta biashara yake. Na ndio unaona hata sisi tunajikaza, tunakaa hivyo vile kumekaa hivi, tukae ngumu, kwa sababu hatuna mwelekeo, tutakula nini?